Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Haya ni maombi ya kabla ya hujaenda kulala. Na lakini pia nilikuwa nataka nisome maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: mwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia, toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Lakini nataka ule mstari wa 4 ndio huu ambao ninataka leo niuongelee kwa kifupi kabla sijaenda kuomba maombi haya wewe kwenda kulala. Maandiko yanatupa maelekezo ya kwamba kumbe tunatakiwa kupata nafasi ya kutafakari tunapokuwa vitandani mwetu na kutulia. Usije ukawa unaenda kitandani moja kwa moja na kulala ukiwa umeyabeba mambo mengi ambayo hayo mambo yanaenda kukuathiri unapolala, kwa sababu kuna mambo ukilala nayo yanaleta muunganiko wa uharibifu kupitia ndoto. Kwa hiyo aidha unaweza ukapata muunganiko wa uharibifu au unaweza ukakosa muunganiko na Mungu, kwa sababu kama utaweza kutafakari neno la Kristo kabla haujalala unapokuwa kitandani, na ndio maana nasema mwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ninaita utulivu wa tafakari kabla haujalala. Wakati huu upate muda wa kutafakari na kumtafakari Bwana. Usije ukalala huku na tafakari uharibifu. Lala huku na mtafakari Bwana. Hebu angalia wema wake, jinsi alivyokutetea, jinsi alivyokuinua, jinsi alivyotenda mambo makuu ndani ya maisha yako, jinsi alivyokuepusha na ajali, jinsi alivyokufanya kuwa salama siku ya leo. Halafu mwambie Mungu asante. Katika hali ya kutafakari, endelea kumtafakari Mungu unapokuwa katika kitanda chako, katika hali ya utulivu, mpaka ambapo unachukuliwa na usingizi, uwe katika hali ya kumtafakari Bwana. Endapo utafanya hivyo, utapata muunganiko na Mungu, ule muunganiko usio wa kawaida, na utaona kabisa kwamba usiku wako umekuwa ni usiku wa ushindi. Nataka nende nikaombe kwa ajili yako. Hilo ni neno ambalo limeletwa kwako kama neno la kukupa maarifa ya kwamba hautakiwi kulala tu, kumbe kwenye vitanda vyetu ni mahali pa kulitafakari neno pia. Kwa Mungu akutie nguvu unapoenda kutamka neno la baraka kwako unapoenda kulala, ulinzi wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nawe. Amen. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kushukuru kwa ajili ya maisha haya. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umeziachilia katika kipindi hiki cha maombi kabla ya kwenda kulala. Roho Bwana, nakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu juu ya maisha haya. Umeyapigania maisha haya siku nzima na kuyashindia. Umeachilia kibali kwa ndugu huyu na kumpa amani isiyo ya kawaida. Baba, ninaenda kinyume na hila zote za adui. Ninaenda kinyume na migandamizo yote wakati wa usiku. Ninaenda kinyume na hila zote za nguvu za giza, miunganiko ya uharibifu, miunganiko ya kichawi, miunganiko ya miungu migeni ndani ya maisha haya wakati wa usiku. Ninaibatilisha yote katika jina la Yesu. Ninabatilisha miungu migeni na uharibifu wake. Ninabatilisha hila zote za adui kupitia ndoto. Ninabatilisha miunganiko ya giza, kula vyakula usiku na ndoto mbaya za uharibifu zenye miunganiko. Katika jina la Yesu ninaharibu ile miunganiko, ninaziharibu na zile ndoto za uharibifu. Ninamuunganisha mtoto wako huyu na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, asante kwa maana kila alichokishikilia ndani yake cha uharibifu kikapata kuondoka katika jina la Yesu. Uharibifu wao wote ukapata kusambaratika katika jina la Yesu. Hila iwayo yoyote ipate kutoweka katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Mtoto wako huyu anapolala wakati huu, wingu lako likamfunike, uwepo wako ukamfunike, ushindi wako ukamfunike, neema yako ikamfunike, amani yako kutoka juu ikamfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Umtafakari Bwana kitandani mwako. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744.
98 25 17. Amen.